Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Mikasa, moja kati ya kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa nafasi ya kukutana na kusikia simulizi mbalimbali za watu ambao walikutana na mikasa na matatizo makubwa zaidi katika maisha yao. Utaratibu ni ule ule, tunakutafuta watu kisha nakuletea, tunashare nao story kwa yale ambayo wameyapitia mpaka kufikia muda huu, lakini wengi wao wameacha na ndio maana tunawaleta kwako. Kwa hiyo leo niko ndani ya Dodoma, niko na kijana hapa, umri wake sio mkubwa, bado ni kijana, lakini kuna vitu ambavyo alivifanya na anavijutia mpaka leo, kwa sababu aliwahi kupitia katika ule utaratibu wa kujaribu kutafuta mali katika zile njia za kishirikina kidogo, na kwa bahati mbaya alitoa hadi wazazi wawili pamoja na mtoto wake, maana alikuwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo niko naye hapa leo, tunazungumza naye. Habari yako?
Habari safi tu.
Kwema kabisa.
Wema.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Majengo.
Hapa ni Dodoma sehemu gani?
Hapa Dodoma sehemu Chaduru.
Chaduru. Ah, sawa. Sasa mara nyingi sisi tukifanya kipindi huwaga tunawaficha watu uhusika wao hasa, lakini wengi waga wanataka hivyo, lakini sisi kuna muda waga tunaamua vile, lakini mtu akikubali waga tunachia uhusika wake. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umekubali, ndio maana hatujaficha sura yako wala jina lako pia, kwa sababu ni vitu ambavyo uliviacha. Sasa tuanze kabisa mwanzoni. Kila kitu huwa kina sababu. Kabla ya kufika kwenye pointi ambayo ilikufanya wewe uingie kule na kufanya vile vitu vyote, kwanza tuangalie nyuma, vile vitu vilisukumwa na nini? Maisha nyumbani kwanza yalikuwaje?
Maisha ya nyumbani yalikuwa kawaida tu. Yalikuwa kawaida. Maana nilikuwa mimi kama mimi yani.
Wewe kama wewe kivipi?
Nilikuwa peke yangu.
Kwa baba na mama?
Baba na mama nilikuwa mimi peke yangu mimi. Kwa hiyo katika kwenye riziki ya kutafuta maisha na nikajikuta naingia kwenye ile kwa mambo kama hayo ya ajabu yani.
Kabla ya kufikia huko, ukiwa kama nyumbani, nataka kufahamu wazazi walikuwa unapata huduma zote zile muhimu, masuala ya shule na vitu vingine kama hivyo?
Huduma zote nilikuwa napata. Huduma zote nilikuwa napata, sema kwa mimi hapa ndio nilikuwa bado yani.
Okay. Shule umesomea wapi?
Chuo nimesoma Dodoma Mlimani.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni kwamba tatizo lilikuwa kwako, kwamba wazazi walikuwa hawana shida, kila kitu kiko sawa, ila wewe ndio ulikuwa hivyo.
Mimi ndo nikopo hivi yani. Kwenye harakati za kutafuta maisha.
Chuo ulisoma chuo gani?
Hapana, sikuwahi kufika chuo.
Kwa nini?
Kwa sababu tu ya mimi mwenyewe yani, ila katika kusoma mimi nimesha mpaka form 3 yani.
Form 3 ukaacha au kitu gani kilitokea?
Form 3 niliacha shule kwa sababu kwenye harakati za kutafuta maisha. Make bi mkubwa make mama aliniambia, wazazi wangu waliniambia nisome sana, lakini mimi mwenyewe kwenye harakati za kitamaa za maisha ndio hapo nikajikuta naacha shule najichanganya kwenye kutafuta maisha.
Lakini wazazi walikuwa na uwezo wa kukusomesha na walikuwa na clear kila kitu, mradi tu uwe safi na uwezo wa kukusomesha ulikuwepo.
Yani kila kitu yani walikuwa na uwezo nacho, yani tatizo mimi mwenyewe tu ndio kwenye harakati zangu za kutafuta maisha ili kusudi niweze kuwa na maisha mazuri. Yani kifupi walikuwa wananiforce nisome.
So wewe ndo kama ulikuwa una tamaa sasa. Baada ya kumaliza sasa form 3 ambako ulikuwa umeacha, maisha yalikuwaje pale na ukaanza kufanya nini?
Maisha pale yalikuwa na changamoto. Maana hata nyumbani penyewe pale wazazi pia tulikuwa hatuelewani, nikaamua nijitoe niweze kuingia mtaani, yani kujichanganya na wenzangu wa tofauti tofauti. Ndio nikajikuta tunafanya kazi, yani watu tofauti tofauti, wauni, makonda, madereva, ni hivyo tu yani. Ili kusudi niweze kupata maisha mazuri ya baadaye.
Uliniambia kuna muda ulitoka ukaanza kuenda ukafika hadi kwenye mambo ya migodi. Wazo lilikujaje na kwenye mgodi ilikuwa ni wapi na ulifanya kwa muda gani?
Wazo la kwenye mgodi nilikuwa tu na mwanangu rafiki yangu. Ndio aweza kunipa ushauri mgodi, maana kila siku nilikuwa namuona anafanikiwa, maana mwenyewe alikuwa anasoma alinipita kidato. Nilikuwa namuona anafanikiwa na majumba nini na nini, na mwenyewe yani zile tamani huka ya kufika kama pale alipokuwa yeye, nikopo Natamani. Kwa na mwenyewe nikaforce mpaka nifike kule.
Kwenye migodi sasa, maisha ya kule ulivyoingia kwenye kuanza harakati za kutafuta madini kwenye migodi, pia na zenyewe zilikuwaje? Zilikuwa zina urahisi?
Hapana, kwa hakuna urahisi. Maana kwa sababu nilivyotoka hapa nilisafiri paka Mbeya kwenye mgodi wa Chunya. Nilipofika kule bana nikutana na watu tofauti tofauti. Maana si unajua mambo ya madini. Mambo ya madini bana, kila mtu anakuwa na tamaa. Tamaa, tamaa. Maana kuna mtu mmoja yani nilipofika siku ya kwanza, siku ya pili, kuna mtu mmoja hivi alifukiwa yani kabisa, alifukiwa kabisa hivi hivi yani aliuawa hivi. Kwa sababu
Alifukiwa na nini?
Na mawe. Na wenzake walimfukia na mawe kwa sababu madini hivi hivi yani alikuwa anakudhulumiana. Kwa vitu kama vile vika.
Sababu ya kufukiwa ni ilikuwaje yani? Kwa nini alifukiwa?
Yani wale walipata ni madini ya almasi, sijui dhahabu. Baada ya kupata tamaa, unajua kwenye madini pia kuna tamaa, kwenye migodi migodi kuna tamaa. Unaweza kuwa na rafiki mimi kama wewe hivi. Mimi nikanipata madini yangu, wewe pia uko na tamani vile vile. Ndio isababisha mpaka mtu akamfukia kama vile.
Sasa mimi nataka unieleze ukweli bwana. Unajua ulichoniambia hapa sasa hivi wakati tunashoot muda huu na kitu ambacho uliniambia pembeni ilikuwa ni kitu tofauti. Yule mtu ni ulisema ni wewe ambaye alikudhulumu wewe. Sasa hapa sijui unataka kupunguza nani kidogo. Hem, nisimulie ilikuwaje yule mtu ambao mpaka akafika hatua sijui ukampangia kuni juu na mawe, hiyo ilikuwaje? Ndio alikudhulumu pia?
Kwa sababu mimi nimefika hapa kwenye kuchimba madini nilikaa karibia hata miezi mitatu mizima. Nilikuwa sijapata madini yoyote, yani nilikuwa naishi tu maisha magumu. Ila nilikuwa sijakata tamaa kwa sababu ndoto zangu zilikuwa kufika ninapopata kama mimi na mimi kuwa na maisha mazuri kama mwenzangu. Siku hiyo kweli nimepata madini tukaenda tukauza. Katika kuuza tuka tumekubaliana yani yeye aje na mzigo tukutane stendi huko. Ndio dakika mwisho ule mzigo kachukua akaenda kufanya starehe.
Ikawaje sasa?
Katika kufanya starehe sasa kule, katika kufanya starehe ndo tuko nikaanza kumtafuta baadani wiki mbili. Nimemtafuta, nimemtafuta, baada ya kumpata sasa nikakuta amelewa. Dakika ya mwisho nikamchukua nikampangia kuni, petroli, nikataka kumpiga moto ni kabisa, maana pesa zenyewe alikopoana na hana chochote, zote kashatumia kashamaliza.
Wakati unamchukua ambako unataka sasa umpige kuni, alikuwa hakwambii kitu chochote?
Alikuwa ananiambia kitu chochote, maana alikopo amelewa usiku, maana nimemkuta usiku amelewa, yani hajielewi yani.
Kwa hiyo ulimchukua ukamwekea vitu juu juu, kuni na vitu.
Yani kifupi alikuwa hajielewi yani, nimemchukua nikamburuta mpaka barabarani. Yani maana mimi amenidhulumu mbele za watu, mwenyewe kataka kumfanyia vitu mbele za watu, yani hadharani kila mtu aone yani.
Ilikuwa mchana, usiku au muda gani wakati
Ilikuwa usiku mida saa 9 hivi. Ndio mambo yanatokea yani, kwa siku saa 9 saa 9 hivi.
Ulimchoma moto?
Sikuweza kumchoma moto kwa sababu watu waliweza kusogea sogea tu eneo lile pale yani.
Kwa hiyo ukaacha.
Nikaachana naye.
Uliniambia kwamba katika wakati uko mgodini kule kuna uliwahi kushuhudia kabisa kuna watu wakifariki. Ilikuwaje?
Ya, nisha kushuhudia yani nisha kuona kabisa yani, kwa sababu nakumbukaga kuna one time moja, siku moja hivi tulikuwa tumeenda kuchimba madini, tulikuwa kama watu 6 hivi. Katika kuingia mule ndani yani kwenye kutoka tulibahatika kutoka watu 4, wawili wote wakawa wamefukiwa na kifusi. Ila sio hapo tu yani. Watu wengine wakawa wakiingia kuchimba na kuwa wanapotea. Wengine ndio hivyo yani. Wale walipotea karibia watu 15 yani.
Wanapoteaje?
Yani kwenye mazingira ya kutatanisha ni mule ndani. Mazingira ya kutatanisha watu wanapotea, wakiingia warudi. Si unajua mambo migodini kule uchawi uchawi mwingi yani.
Migodini huko kuna uchawi?
Migodini kuna imani za kishirikina zipo, ingawa wengine hawaamini, lakini imani za kishirikina zipo yani kila sehemu yani popote. Wanaoamini ndio hao hapo.
Ukweli uko wapi? Kati ambaye anaamini na ambaye haamini, nani mkweli zaidi? Kwa maana ya uchawi upo au haupo?
Uchawi upo.
Upo.
Uchawi upo.
Na wewe ulishiriki?
Uchawi upo kwa sababu mimi kuna vitu kibao nimeshuhudia. Watu wanaingia migodini mule hawatoki. Kuna siku tumeingia watu 6. Watu 6 tumekuja kutoka watu 4. Wawili wote wamefukiwa na kifusi yani.
Uliniambia sasa wazo la kutaka kupata pesa nyingi kupitia kwenye madini lilianza na watu watatu.
ambao ulikuwa ni wewe pamoja na wenzako wawili wengine, na wote ndio mlishiriki, sijui kwenda mpaka kwa mtaalamu. Ilikuwaje?
Ya, kwa sababu baada yani sisi yani tulivutiwa zaidi kwa sababu tulikuwa tumeanza nao wote, tulianza kuna watu kibao tulianza siku moja kuhusu kuchimba madini pale. Lakini kikubwa zaidi wale unakuta tuanza nao wengine wanafanikiwa, sisi bado tukajikuta tupo chini. Baada ya kuulizana ulizana, baada ya kuuliza uliza wakasema watumia kidogo nguvu za nini? Nguvu za kishirikina. Ndio tukaelekezwa pale kwa mganga tutafute milioni 5. Ndio hapo
Kwa mganga ilikuwa ni wapi? Huko huko Mbeya au wapi?
kwa mganga alikopo huko Mbeya Nzovwe.
Mlivyofika ilikuwaje?
Ilivyofika kule mganga alihitaji milioni 5, ila kila mtu alitaka kumpa masharti yake, ila mmoja katika watu watatu mmoja yani hakuamini sana, akaamua ajitoe, tukabaki watu wawili ambao mpaka tukafanikisha hayo mambo mpaka leo tupo hivi
Haya, mlivyobaki nyie wote wawili, kila mmoja alifanikiwa kivyake au ilikuwaje?
yani. Kila mmoja alifanikiwa kivyake. Maana kama mimi hapa au nianzie, maana ndo wa kwanza. Maana aliambiwa achukue jeneza akale kwenye jeneza yeye kama yeye, na akafanikiwa yeye kama yeye
Alale kwenye jeneza kwa muda gani?
ndani ya wiki yani awe na kwenye jeneza hivyo. Mimi hapa niliambiwa yani nichague kati ya kumuua mama, yani mtu ninayempenda mimi katika familia yangu mimi yani niue. Na mimi nikaona hii ndio njia sahihi ya kufanya kujinasua pale nilipotoka mimi hapa. Ndio hapo nikaanza harakati za kufanyaje, za kwenda kumtoa mtu kafara. Ndio nikaanza kwanza nikamtoa mshua. Baada ya mshua kufa ndio kidogo tukaenda mgodini, haikuchukua muda sana, kama wiki 2 ndio tukapata mzigo, ndio tukaenda kuuza.
Nataka unielezee hatua kwa hatua mpaka Mshua anakuja kufariki ilikuwaje?
Da, kiukweli haikuwa rahisi. Maana pa tulipofika ile siku ya kwanza tu yani tunaamka asubuhi tulikuta tumenyoa vipara, yani tumemwagiwa mwagiwa ni kama dawa dawa fulani hivi za asili.
Nani alionyoa? Au mwenzako ndo alikunyoa?
Nahisi yeye mwenyewe mganga alikuwa ametunyoa na watu wake, alikuwa ametunyoa. Maana wote wawili tukopo tuna vipara na wote tulikuwa tumemwagiwa damu. Kwa hiyo tulivyokaa kaa pale, baada ya mida kwenda, mganga akatuambia tutoke mimi na yeye na watu walikopo 6. Akatupeleka polini, akanipeleka.
Au watu wengine ni wenyewe walikuwa wamekuja kufuata dawa au?
Hapana, watu wake ambao walikuwa watu wake.
Watu wake kivipi?
Yaani wasaidizi wake, yani wajakazi wake wanamsaidia saidia kufanya kazi. Maana alivyosema twende tuzetu polini, mimi nikatoka na watu wake akamwambia twendeni, akawaamuru, tuka tumetoka twenda zetu polini.
Ni watu kama nyinyi, kama wewe hivi?
Hapana, kwa watu kama sisi yani.
Wako vipi?
Kwani walikuwa pale watu yani sura zao zenyewe hazionyeshi sura yani. Wapo hapo hata sauti zao zenyewe hazisikiki, hawaongei kama sisi yani. Yani kifupi sio binadamu. Kifupi sio binadamu.
Baada ya kwenda nao polini.
Tuliweza kwenda nao porini mpaka tukafika kuna sehemu kwenye mti mkubwa. Tukafika akatuamuru pale tufanye tusimame, tukasimama. Akamwamuru mmoja atoke. Kipindi amamuru mmoja atoke, mimi akaniambia nichimbe shimo. Baada ya kuchimba shimo kumaliza, ilikopo ni kaburi. Nikatoka, yule mmoja akarudi na kondoo. Kudi kondoo akaniamuru nichinje pale. Kabla ya kuchinja nikamwagia mwagia dawa kidogo, nikaanza kuchinja. Kipindi nachinja yule kondoo, nikawa naona sura ya baba.
Wakati unachinja kondoo.
Nilikuwa naona sura ya baba kabisa yani, ila haikuwa rahisi yani. Alikuwa analia yani anatapatapa, lakini ile nilijikaza kwa sababu nilikuwa nataka mafanikio ya baadaye. Nikachinja nikachinja, nikaona anatapatapa, napiga kelele hivi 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 mpaka nilipomaliza. Nilipomaliza pale nikaeka, nikamfikia, bado alikuwa analalamika, mwanangu usinifanyie hivyo, mwanangu usinifanyie hivyo, mwanangu usinifanyie hivyo, lakini sikuweza kumsikia. Nikamaliza nikamfukia, tukafanya vitu vyetu, tukaanza kurudi.
Mlivyorudi sasa, ndo kufika pale kwa babu mwenyewe ndo siku hiyo pia uliondoka au ilikuwaje? Na taarifa za msiba pia zilikuja baada ya muda gani na ilikuwaje? Maana uliniambia ilifika tu sasa mzee akafariki.
Baada ya kurudi kwa wewe, sikuondoka siku hiyo hiyo.
Niondoka kesho yake na akanipa dawa. Alinieleza vitu kibao kama mzee kutatokea msiba hivi na hivi, akanipa madawa. Kipindi nipo njiani naelekea nyumbani sasa, nikapigiwa simu kama kwa taarifa za msiba za baba.
Wakati uko njiani unarudi nyumbani, unarudi migodini,
Narudi migodini sasa. Nikapokea taarifa za msiba kama faza amefanya amefariki. Nikaweza kutoka kule kwenda kwenye msiba. Kwenda kwenye msiba pale kwa sababu maagizo yote nilikuwa nishapewa na mganga. Nikafika, nilikuwa jasiri kwa sababu nilikuwa kitu gani ambacho mimi ninachokifanya. Nikaweza nikafika, watu wakaaga, nikachukua zile dawa nilizoelekezwa nikaeka. Watu walimaliza, kipindi narudi nikaweza kurudi naye kimazingara bila nafadhani, bila mtu kuona, ni kimazingara mpaka kwenye mgodi.
ukarudi na nani?
Nilipofika kwenye mgodi, chumba ninacholala mimi nikaweza kumweka madi akae ili watu wengine wasiweze kufanyaje kumuona, ili na mambo mengine mambo yangu mimi kama mimi aweze kufanyaje kufanikiwa. Nikaweza kulala naye ndani chumbani kwangu mimi kama mimi.
Ulilala naye kwenye chumba chako. Iko chumba ulikuwa umekipanga au umejenga? Na kule kuna mazingira ya nani ya siku, hakuna mazingira ya kulala pamoja?
Hakuna yani mazingira hapo, ila mimi nilikuwa yani karibu yani na ule mgodi kuna nyumba yangu yani nilikuwa nimejenga
Ulikuwa umejenga kubwa ndogo?
chumba kimoja na choo kidogo hicho.
Okay.
Nikupendeza nikaweza pale kukaa naye hivyo yani.
Sasa ukishafanya dawa ambako wewe ulikuwa umekwenda kwa yule mtaalam, lengo lilikuwa ni kufanikiwa, na ndo akakupa dawa kwamba mtoe mzazi kisha utapata mafanikio. Ulivyomtoa mzazi, mafanikio yalionekana?